Hello, mambo mtazamaji wa Global TV. Karibu tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Love Point. Siku hii ya leo mada ambayo tutaenda kuizungumzia ni kuhusu furaha ya uhusiano wako unaitengeneza mwenyewe. Je, unaitengenezaje? Siku hii ya leo tutaenda kuzungumzia vitu muhimu vitano katika mahusiano ambavyo kama utavizingatia hivyo utaweza kutengeneza furaha yako wewe mwenyewe. Kumbuka siku hii ya leo ni Jumapili ambayo tunakutana katika safu yetu hii ya Love Point, lakini zaidi ni kuzungumzia tu mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la mahusiano. Jambo la kwanza ambalo ningependa tulizungumzia kwa siku hii ya leo ni kuchukuliana udhaifu. Unajua, unapokuwa na mwenzi wako ni vyema ukamjua alivyo, vitu anavyovipenda na asivyovipenda. Kwa kujua hivyo ni rahisi sana kumfahamu mpenzi wako yukoje na kitu gani ukikifanya utamuudhi. Kwa maana hiyo, baada tu ya kumchunguza inawezekana kabisa ukawa umegundua udhaifu wake katika maeneo fulani, hata kama ana udhaifu katika mwili au sio mzoefu sana katika upande wa faragha, ana aibu nyingi, hajiamini, sio mjuaji na mengineyo. Usimseme vibaya, mfundishe taratibu, polepole vile uwezavyo wewe, ambavyo unajua yeye haviwezi. Kwa kufanya hivyo utampa amani ya moyo na utaendelea kuwa na mwenzi wako kwa furaha, ukiendelea kuwa mjuzi zaidi katika mahusiano. Swala la pili ni je, ulitendwa? Unajua mateso katika mapenzi huanzia katika kutendwa. Mtu aliyeumizwa sana na wapenzi ama mpenzi anaitangulia huwa na maumivu makali sana moyoni. Hata anapokuwa na mwenzi mpya, fikra zake huendelea kuganda kwa yule wa awali ambaye alimuumiza. Sasa cha kufanya, acha mambo ya nyuma yabaki huko huko nyuma. Fungua moyo wako kwa ajili ya mtu mwingine ambaye ana hulka na tabia nyingine kabisa. Sijui kama umenipata rafiki yangu. Okay, swala lingine ni amini mapenzi ya kweli yapo. Kuacha, kuachwa na kuachana ni mapito katika uhusiano. Vyovyote iwavyo kwa wapenzi waliokuwa na nia ya dhati katika uhusiano wao. Uamuzi mojawapo kati ya niliyoeleza hauwezi kufanyika kwa ridhaa. Kuacha kunauma, kuachwa ndivyo kabisa. Kadhalika kuachana ni maumivu makali moyoni. Mtu anaweza kukwambia basi kama vipi tuachane, nimeshachoka na mambo yako bwana, lakini moyoni anaungua na shuti ya umeme ya mapenzi. Achana na fikra za maumivu yako yaliyopita. Usimtazame mpenzi wako na ukamfananisha na wale ambao walikutesa. Mpende, amini mapenzi ya kweli yapo. Usiishi kwa kufuata historia, utayafurahia mapenzi. Ondoa fikra chafu kichwani mwako katika mapenzi. Hayawezi kukutesa kamwe kama ukiachana kabisa na mambo yaliyopita nyuma. Lakini jambo lingine ambalo tapenda kulizungumzia siku hii ya leo, achana na wapenzi wengine. Unajua, kuamini kwamba kuna mapenzi ya kweli pekee haitoshi kukufanya ufurahie mapenzi. Bado kuna sumu nyingine ambayo utatakiwa kuitoa. Achana na wapenzi wengine wa nje. Kuwa na wenzi wengi kunapunguza hamu ya kuwa na mwenzako. Hata hivyo, ni vigumu pia kupata muda wa kuwa naye kwa sababu una msururu wa wapenzi ambao wote wanakuhitaji na hawajui kama una mapatna wengine. Kama ni kweli unampenda na unapenda kupende wewe na moyo wako zidishe mapenzi kwake, achana na vimeo vya pembeni. Mfanye namba moja, utaona raha ya mapenzi. Katika swala hili kauli zako je, ziko vipi? Kuchagua maneno au lugha ya kuwasiliana na mpenzi wako si ombi katika mapenzi, ni amri. Hili ni tatizo kubwa kwa wengi walio katika uhusiano. Kutumia lugha tamu kwao wanaona ni kazi kubwa sana. Hata kama amekukosea, lakini unakosa lugha laini ya kuzungumza na mpenzi wako. Kumfokea hakukusaidii chochote zaidi ya kuongeza matatizo. Kuwa mwenye subira na akili inayofanya kazi. Zungumza na mpenzi wako kwa sauti tamu na kauli inayonyooka. Epuka sentensi zenye mafumbo. Kuwa wazi kwake kwa kila kitu, na mwisho wa siku utaendelea kubaki katika uhusiano wako kwa muda mrefu.
huku mkiacha maswali kwa wanaowazunguka. Okay, lakini mwisho kabisa, bila shaka umepata dawa sasa. Unaweza kuwa na maamuzi mapya katika uhusiano wako, rafiki zangu. Tusicheze na maisha. Ukipata mtu mwenye msimamo na anayeonyesha mapenzi ya dhati, huna sababu ya kuachana naye eti kwa kisingizio cha kutafuta mwingine mwenye mvuto zaidi. Mzuri ni huyo uliye naye. Si unampenda ndio maana ukamtafuta, eh? Kuwa makini, fanya uamuzi sahihi na siku zote utaishi maisha ya furaha na karaha ya mapenzi katika maisha yako hauwezi kuiona tena. Okay, basi hivyo ndivyo ilivyo. Ukizingatia haya katika mahusiano yako, kila kitu kitakuwa vizuri. Lakini tu nikukumbushe mtazamaji wa Global TV kwamba Joseph Sharua ni mshauri wa uhusiano anayeandika gazeti la Global Publishers. Ameandika vitabu vingi vikiwemo True Love, Red Talk About Love na Maisha ya Ndoa vinavyopatikana kwa oda. Kwa sasa anaandika kitabu chake kipya cha Siri za Ndoa yenye Furaha kitakachotoka hivi karibuni. Ni kusihi mtazamaji wa Global TV, endelea tu kuwa pamoja nasi katika safu ya Love Point. Tuendelea kujifunza vitu vingi, na kama basi utakuwa unahitaji kitabu hiki, unaweza kaandika comment yako hapo chini, andika namba yako ya simu, mimi nitakutafuta na nitahakikisha unapata kile unachokitaka. Naitwa Given Mashishanga, endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea kuruka kupitia hapa. Asante na kwaheri. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.